Al-Fatiha. Sura hii imeteremka Makka, na makusudio ya sura hii ni kuhakikisha kuwa sisi ni waja wa Allah na ibada zote zielekezwa kwa Allah mtukufu. Imeitwa Suratul Fatiha kwa sababu ya kuwa kwake kitabu cha Allah kimefunguliwa kwa sura hiyo. Inaitwa pia Ummul Quran kwa kusanya kwake mada mbalimbali kama vile tauhid, ibada na nyinginezo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Allah naanza kusoma Qur'ani nikitaka msaada kutoka kwake na kuomba baraka kwa kutaja jina lake. Na hii bismillahi imekusanya majina matatu miongoni mwa majina ya Allah yaliyo mazuri, nayo ni Allah kwa maana ya mwabudiwa wa haki, na hili ni jina maalum kwake pekee na wala haitwi mwingine kwa jina hilo. Ar-Rahman, yani mwenye rehma nyingi sana. Ar-Rahim, mwenye kumrehemu amtakaye katika waja wake, miongoni mwao ni waumini.
الحمد لله رب العالمين.
Kila sifa njema anastahiki Allah, Mola wa viumbe vyote. Sifa zilizokamilika na kila aina ya shukrani ni za Allah pekee, kinyume na mwingine, kwa sababu yeye ndiye Mola wa kila kitu na muumbaji na ndiye mwendeshaji.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Sifa kwa Allah mtukufu baada ya kumshukuru katika aya iliyopita ni sifa kwa Allah mtukufu kwamba yeye ni mfalme ama mmiliki wa siku ya Kiyama, kwa namna ambayo hakuna nafsi itakayomiliki kwa nafsi nyingine chochote, bali hii ni siku ya hesabu na malipo.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Wewe tu ndiye tunayekuabudu kwa aina mbalimbali za ibada na utii, wala hatumshirikishi yeyote pamoja na wewe. Kutoka kwako ndipo takuomba msaada katika mambo yetu yote. Mikononi mwako ndipo penye kheri zote, na wala hakuna mwenye kusaidia kinyume na wewe.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم،
Tujulishe njia iliyonyooka, tupitishe katika njia hiyo, tuthibitishe na tuzidishie uongofu. Na njia iliyonyooka ni njia iliyo wazi ambayo hamna kupindapinda ndani yake, nayo ni Uislamu ambao Allah amemtuma Mtume Muhammad kwa dini hiyo. Njia ya wale ulioneemesha katika waja wako kwa kuwaongoa kama vile manabii wa kweli, mashahidi wema na wengine katika wema wasiokuwa wao.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Si njia ya wale uliowakasirikia ambao wameifahamu haki na hawakuifuata kama walivyo Mayahudi, na kinyume na njia ya wale waliopotea katika haki ambao hawakuongoka kwa kuzembea kwao kuitafuta haki na kuifuata kama walivyo Manasara. Miongoni mwa faida za aya hizi, Allah amefungua kitabu chake kwa bismillahi ili kuwaongoza waja wake kuanza matendo yao na kauli zao kwa bismillahi, hali ya kuomba msaada na taufiki yake. Katika uongofu wa waja wake wema katika dua ni kuanza kwa kumshukuru Allah na kumsifia, kisha kuanza kuingia katika maombi. Kuwatahadharisha Waislamu katika kuzembea kuitafuta haki kama walivyo manasara waliopotea na kuacha kuifanyia kazi haki ambao wameifahamu kama walivyo Mayahudi waliokasirikiwa. Imejulisha sura ya kuwa ukamilifu wa iman unakuwa kwa kumtakasia ibada Allah mtukufu na kutaka msaada kutoka kwake pekee, kinyume na mwingine.